Kwa uwazi na ukweli na uhalisia. Jana nimeona mtu mmoja anaitwa Matata. Matata, nitasema kama Dickson Matata, kama alivyojisema yeye kwamba yeye ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Magharibi. Akasema yeye Kigoma, Tabora na Katavi ni mikoa ambayo iko chini yake yeye kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Siwezi kumkatalia, siwezi kumpinga, nayo haki ya kutetea chama chake. Akasema ananifahamu mimi vizuri sana, na nikashangaa, Matata, unanifahamu mimi vipi? Hatukukuwa pamoja, hatukusoma pamoja, hatujaishi mji mmoja, umenifahamu vipi? La pili akasema mimi nakaa mama ya sijui nimekulia Kaliua huko. Maneno haya sio ya kweli, labda leo niweke wazi, niwatoe utata wa Tanzania. Sina sababu ya kukataa sehemu niliyoishi au ninayoishi, kwa sababu bado hata ningekulia uchochoroni huko bado mimi bado ni Mtanzania. Kwa sina sababu ya kukataa. Nataka nimwambie umekosea, location umekosea sana. Mimi baba yangu ni Mnyakyusa pure, mama yangu ni Mnyamwezi pure. Mama yangu kwao ni Tabora. Ukiwa Tabora mjini, mji wa pili, sehemu moja inaitwa Lalangulu, jirani na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Ukifika Lalangulu unaenda kama kilomita 1, mji mmoja au kitongoji kimoja kinaitwa Isenga. Hapo ndio mama yangu kazaliwa. Babu yangu alikuwa anaitwa Ramadhani Sadi. Mama yangu alikuwa ni Muislamu, baba yake ni shekhi. Wakakutana baba yangu akiwa askari mkoani Tabora, akambatiza, akamuingiza kwenye mafundisho ya ukatukumeni ya Roman Katoliki. Baadaye mama yangu na baba yangu akafunga ndoa. Kwa hiyo ninapokwenda Tabora, naomba Watanzania wajue naenda kwa wajomba, Wanyamwezi na wajomba zangu. Ninapokwenda Mbeya na kwenda kwetu, ndio kwa baba zangu hasa walionizaa, na baba yangu anatoka mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, kata ya Kandete. Pale ndio baba yangu amezaliwa pale, babu zangu wamezaliwa pale, wamezikwa pale, familia yote. Baba yangu mdogo mwingine tumemzika miaka 6 iliyopita pale Mbeya mjini. Sasa hilo nitaka niliweke sawa. Unapozungumza kwamba mimi nakaa wapi ni uongo, unijui Bwana Matata. Sasa nizungumza swala muhimu ambalo limekuwa wakipeni Mungu. Kwa tabia yenu mlivyo, hata mimi ningekuwa na hii serikali ningewakamata nikamwambia ni magaidi. Sababu gaidi wazungu wanamuita terrorist. Terrorist ni tishio, unatishia watu, sio paka ufanye. Watu waelewe hii kitu. Mfano mimi mabwana humu ninazo message, hata kesho nikizipeleka wote waliotupwa na kamatwa. Na nimesema hizi message sitozifuta, na nimeanza kuzipeleka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ili uangalie haya maneno kama inastahili kutumiwa mtu. Unajua kuna matusi na kuna kumtishia mtu. Kuna hii hapa ingine amenitumia leo kijana anasema yuko Musoma. Sasa hawa watu ni watu wajinga sana, katumia hii namba nyingine. Unaona mabwana, ni watu wajinga sana. Hizi hapa message kanitumia. Hizi hapa. Kanitukana mpaka matusi ya nguoni na kanitishia maisha. Hizi hapa. Sasa hawa watu ni watu wajinga. Hawajui teknolojia ya sasa, hawajui dunia ya sasa. Katika vitu ambavyo serikali iko makini ni upande wa vyombo vya ulinzi na usalama. Katika vyombo vinavyofanya kazi usiku na mchana bila kulala katika nchi za Afrika Mashariki, Tanzania ni namba moja. Idara ya usalama wa taifa hailali, jeshi la polisi halilali, magereza hawalali, wahamiaji hawalali, TAKUKURU hawalali. Sasa wewe unapotaka kufanya jambo lako lolote, ujue kwamba unakabiliana na hawa watu. Anasema tulimwekea mtego Mwaipopo. Wewe utaniwekea mimi mtego? Wewe raia sio askari. Mtego gani utaniwekea? Hivi una mtego gani wa kuniwekea mimi, wewe mtu wa Chadema, alafu mtego ukanishinda kufyatua mimi? Wewe sio askari. Mimi naogopa mtego wa kuwekewa na vyombo vya ulinzi na usalama. Nikiambiwa nimewekewa mtego na polisi na hamanika. Najua hii ni kazi yao na kweli nitaingia kwenye 18. Nikiambiwa nimewekewa mtego na usalama wa taifa ndio naamanika kabisa, najua sasa nimeingia sehemu yenye matatizo. Lakini wewe raia tu Matata, sijui Matata na vijana wako wa Chadema wawili watatu, niwekee mimi mtego gani? Una nafasi kuniwekea mtego. Sasa nilizungumza hili la kwenda mnatishia watu maisha, mtakwisha. Hata hao vijana wote waliokamatwa wa Chadema, walimu wa vyuo vikuu, mnakataa. Mnataka mdanganye dunia kwamba nyinyi hamhusiki na haya mambo ya kutishia watu usalama wao. Sasa kuna watu wengine hawatishiwi, ukimtishia na kuwajibisha kweli.
Na lazima ukamatwe, kwa sababu hatujui mpaka unanitishia umejipanga namna gani. Na kawaida ya dola yoyote, vyombo vyote vya ulinzi wa usalama havina kawaida ya kudharau hata jambo dogo, lazima ifuatilie, jiridhishe. Sasa mmekuwa kwenye magrupu, mnaita nini ama magrupu gani? Wanakuwepo wengi, eh? Wanazungumza, huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea kwenye magrupu yao, watu wa Chadema. Na mikakati mnayoipanga mle ni mibaya, haivumiliki, hakuna nchi itavumilia. Mnazungumza live kwamba tutachoma hiki, tutachoma shule, tutaua askari, tutachoma nyumba za viongozi. Si mnasema? Mbona mimi ninazo hizo clip humu? Sasa katika nyinyi wote mnaozungumza hayo mambo, msifikiri wote ni raia, wamo askari humo. Tunakwambieni mtakwisha, hamko salama popote mlipo, wapo wenye nchi. Ndio maana ya ulinzi. Sasa kwa nini msikamatwe mkaambiwa nyinyi ni magaidi? Mnakataa nini? Afu ukiambiwa wewe ni gaidi unasema oh, tutaandika barua Afcon isichezeke hapa. Hapana. Oh, kwa nini kwanza tusisubiri? Tungesubiri kwanza yani tusubiri ulete madhara alafu ndio watu waziwie. Kwa hiyo haya mambo ndugu zangu watu wa Chadema, mnaua chama nyinyi wenyewe. Badilikeni, fanyeni siasa za kistaarabu, acheni kudandia dandia watu. Matata unanidandia mimi, mimi uniwezi. Nakueleza kabisa, nikitaka kukuharibia chama mimi nitavuruga chama kweli kweli. Kigoma kwangu, nenda Bigabilo kule nimesoma, naijua Kigoma yote. Nenda Ujiji kule kwangu, Gungu kwangu, Mwanga pale Legeza Mwendo kwangu, Kigoma mjini pale kijiwe cha Kawana pajua ni kwangu, kwa mzee anaitwa Osama kwangu. Nenda kijiwe kile cha Zitokabwe pale kinaitwa Urusi kwangu. Sasa nataka Kigoma wapi? Kigoma yote kwangu hapo. Nikitua Kigoma wanasema kweli Mwaipopo kaja Kigoma. Utanidanganya wapi Kigoma? Tabora kwangu. Utanidanganya wapi Tabora? Ukianzia Ng'ambu, Chemchem, Kiloleni, Gongoni kwangu. Utanidanganya wapi Tabora? Ukiniambia Katavi kwangu, Mpanda hiyo kwangu, Magamba, Ibindi kule kote kwangu. Wewe utanidanganya wapi? Sasa wewe usilazimishe matatizo, usilazimishe matatizo. Jambo la pili, mtu mmoja kanipigia akasema, wewe ni shehe, mambo haya yanakuhusu nini? Sasa ngoja nikwambie, yananihusu. Kwani mimi shehe, unasikia nikitaka kusali napanda mbinguni kusali? Shehe, ili ni sali, lazima dunia yangu iwe na amani na sali hapa hapa duniani. Nikueleze. Na hata dua, kuna dua tunaomba Waislamu, rabbana atina fi dunia hasana, maana yake Mwenyezi Mungu tupe duniani sana hapa, atupe magari mazuri, nyumba nzuri, wake wazuri, watoto wazuri na nchi nzuri. Ndio tunamuomba hicho Mungu. Wa fil akhirati ni hasana, na kesho akhera tupe sana Mola wetu. La pili, mbona Chadema mnao maaskofu? Chadema mnao maaskofu wanatembea na nyinyi, yuko Mwamalanga, yuko Mwamasika, yule mwana mapinduzi si askofu? CCM alikuwepo Askofu Gwajima na alikuwa mbunge, kafanya kampeni na amepambana mpaka ameingia bungeni. Mbona mkusema? Sheikh Ponda, Muislamu mwenzangu, ndugu yangu, kaka yangu, shekhe wangu, aliwahi kutembea na Tundu Lissu, mbona mkumfukuza? Mkasema wewe Muislamu bwana, kakae huko hatukutaki. Mbona mkumfukuza? Mkapenda kwa sababu anakusanyieni watu. Sasa hizi ni hoja za kitoto zilizojaa ujinga, sio pumbavu, pumbavu tusi. Ujinga ni kutokujua. Ni hoja zimejaa ujinga. Mimi siwezi kuacha kusemea nchi yangu eti kwa sababu mimi Muislamu au mhubiri wa dini. Mimi nahubiri dini, watu waache dhambi. Na Chadema mnafanya dhambi, lazima tuwahubiri muache dhambi. Hii ndio kazi yetu kubwa. Kwa hiyo hata hiyo Chadema yenyewe anaisema huko Tabora, Bwana Matata, hamna Chadema Tabora. Hebu nionyeshe ofisi ya Chadema Tabora iko wapi? Tuache unafiki. Ni ofisi ya Chadema Tabora iko wapi? Nionyeshe. Hakuna. Tabora ilikuwa ni ngome ya Kafu na ngome ya CCM. Kafu hakuna tena Tabora, imebaki CCM. Sasa hiyo Chadema inashindia wapi? Tuzungumze ukweli, tusiwadanganye Watanzania. Aya, twende hiyo Katavi. Ofisi ya Chadema iko wapi? Ofisi ya Chadema iko kwenye kakibanda kapo kwenye nyumba ya mtu aliyekuwa mbunge. Ofisi ya chama ipo nyumbani kwa mtu, kama hapa kwangu kwa na ofisi ya chama. Chama ni taasisi. Kwa nini ofisi ya chama hiyo nyumbani kwa mtu? Chama ni mali ya mtu. Ni wazi kwamba hakuna Chadema Katavi.
Hakuna Chadema Katavi, msidanganye watu. Nenda Kigoma, nakupa takwimu, usidanganye watu. Wewe umesema ni mwanasheria. Hebu nionyesha Kigoma pale Chadema iko wapi? Ofisi yao iko wapi? Chadema iko wapi ofisi? Chadema wako wapi pale Kigoma? Kigoma zamani wakati Zitto Kabwe bado yuko Chadema, ilikuwa ni ngome ya Chadema na CCM. Zitto alivyotoka watu wakayumba wakaenda ACT. Sasa hivi watu wote wametoka ACT wako CCM. Haya, kuna Chadema. Ingekuwepo Chadema pale au ingekuwepo ACT, Zitto si angeshinda? Au ACT Chadema singeshinda? Hamna chama. Kuna watu wawili watatu wanaodanganya watu. Kwa hiyo nimependa niseme kwamba Chadema nawaambia kama wakubadilika miaka 2 wamalizi, unatawanyika. Kama hawakubadilika miaka 2 haiishi, wanatawanyika, kwa sababu ni genge la watoto wa mjini. Mimi nikiwa Tabora alinipigia kijana mmoja simu akasema ni Chadema yuko Chaso, chuo kikuu hapo cha Mlimani, kwenye taasisi ya Chadema, wanafunzi wa chuo kikuu Chaso. Kanieleza mambo ya ovyo ajabu sana. Sasa na yeye itabidi afuatiliwe. Akawa analetea utapeli na anasema yeye anataka tumsaidie nauli. Nikamwambia a, kama we ni Chaso nenda makao makuu ya Chadema pale Dar es Salaam utapewa nauli. Akasema siwezi kwenda kwa sababu nimewakengeuka. Namba zake ninazo na jina lake ninalo. Anaitwa Benedict kama sikosei. Yes, Benedict. Nimemfuatilia vizuri sana. Ni hao vijana wa Chadema. Sasa hii kuwa mnapigia simu watu mnawatishia maisha, msifikiri mko salama. Ni bora umtuka, hata kumtukana mtu, kuna watu hawatukanwi. Ukimtukana asubuhi unaye nyumbani kwako. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimependa nikanusha habari hizi za bwana Dickson Matata, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Magharibi. Si mkweli, muongo. Ulisema unakwenda mahakamani, twende tukutane. So ulisema unakwenda mahakamani, wewe utaletwa na sheria, mimi siji hata na sheria, nitatetewa na Mungu. Wewe mimi nahitaji wanasheria, nitatetewa na Mungu. Wakijitokeza wanasheria, tutakuja mahakamani, twende. Na hii nasema kwa moyo safi, twende mahakamani tukapambane kisheria. Kwanza, jambo la kwanza, kama mwanasheria, kumrekodi mtu bila ruksa yake, bila ridhaa yake ni kosa. Wewe sio askari kusema ulikuwa katika kazi za kiintelijensia, kazi za kiuchunguzi. Wewe sio intelligence, wewe sio nyoka, wewe sio mtu wa usalama tisi, wewe sio yani, ukuwa katika information yoyote, kumdukua mtu simu yake na kurusha programu zake ni makosa. Kueleze sasa, wewe sheria umeisoma wapi? Ni sheria gani ya namna hii? Mwandishi, kama kuna mtu ana swali kwa haraka haraka tu, mimi nikiwa na mke wangu, wewe mwandishi ukija kumtongoza na akakubali kusimama na wewe kutongozwa na ukamuhonga hela, wewe sio mpumbavu, mpumbavu ni mke wangu. Naomba watu waelewe hilo. Yaani wewe ukiona unakuja kwa mke wangu mimi unamtongoza, unamuhonga hela, nakubali kwenda kukuvulia nguo, unalala naye kitanda kimoja, mke wangu mimi, basi usinilaumu, usijilaumu wewe, mpumbavu na mjinga ni mke wangu, na mimi nakuwa mjinga wa pili. Sasa mimi kama mwanaume kazi yangu kubwa ni kuangalia kwa nini mwanamke anatoka nje ya ndoa. Inawezekana sina nguvu za kiume, inawezekana simridhishi, inawezekana tabia yangu ni mbaya, inawezekana sina good welcome kwa mke wangu, inawezekana nina madhaifu makubwa kwa mke wangu. Ndio maana wewe unayekuja nje ya mke wangu kumtaka mke wangu anakubali kununuliwa na kwenda kukuvulia nguo kitandani. Sasa Chadema mjitafakari. Kama kweli watu wa Chadema wanakubali kupigiwa simu, wanatongozwa na mtu kama Mwaipopo, wanapewa pesa wamtukane Heche, basi ni wazi kwamba Chadema haina watu. Ni wazi kwamba Chadema haina watu, ina wababaishaji, na viongozi wa Chadema wajifikiri, bado hawajavaa viatu vya kisiasa. Na hili ndio nataka nihitimishe na kuambia Chadema. Chadema mnapofeli ni sehemu kama hii. Mfano huyu Matata. Matata, wewe sio mwanasheria, wewe ni kada wa Chadema. Kama naeleweka, wewe ni kada wa Chadema, wewe si mwanasheria. Kwa hiyo hata ukipeleka kesi yoyote mahakamani, unapeleka wewe kama kada, haupo kisheria, upo kikada. Nachotaka nikueleze ni kwamba hii nchi ni nchi ya kidemokrasia. Kila mmoja ana haki ya kumshawishi huyu kuwa chama hiki na huyu kuwa chama hiki, huyu kumshawishi kuwa dini hii na huyu kuwa dini hii. Sio dhambi, Mchungaji kunishawishi mimi Muislamu niwe Mkristo, kwani dhambi? Au mimi kumshawishi mchungaji au Muislamu, kwani ni dhambi? Au mimi kukushawishi wewe uwe CCM au uwe CUF au ACT ni dhambi? Au wewe Chadema kunishawishi mimi niwe Chadema ni dhambi? Sio dhambi. Sasa tatizo liko wapi? Lakini dhambi kubwa tunakuja pale kutengeneza maneno ya uongo kwamba wanaopewa pesa ili wamtukane Heche. Nani anaweza kafanya kazi hiyo? CCM nchi nzima ina wafuasi zaidi ya milioni 10 na kitu. Chadema nchi nzima ina wafuasi wasiozidi milioni 2. Sasa hawa watu tuwalinganisha? Mimi sio msemaji wa CCM wala sio msemaji wa serikali, lakini nazungumza, huu ni ukweli usiopingika. Kuna baadhi ya mikoa ukienda mpaka leo hakuna ofisi ya mkoa ya Chadema, hakuna ofisi ya wilaya ya Chadema, hakuna katibu wa wilaya wala katibu wa mkoa, tunazijua. Haya, hapo utasema kuna chama. CCM ukienda ina mikoa yote, ina wilaya zote, ina vijiji vyote, ina kila aina ya viongozi. Sasa kwa nini chama cha namna hii kija kinitumie mimi MWAIPOPO? Kina majinias wa siasa wako pale makao makuu ya chama Dodoma. Ina vijana, ikitaka viongozi wa chama inachukua tu, mnaona viongozi jana pale imeteua. Ina watu wazima, ina vijana, ina wazee, ina wakina mama, ina wakina CCM. Sasa leo ije nitume mimi niseme na jambo la ili la ugaidi.